Tunaweza kusema hii ni moja kati ya success kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa kile ambacho tunakiona mbele ya macho yetu hapa. Hii ni video ambayo ameweza kushare Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha bonge moja la nyumba ambayo wameweza kuijenga yeye pamoja na mume wake Billnass. Ni nyumba yenye muonekano wa tofauti sana. Ni nyumba ambayo imegharimu pesa mingi sana kwa muonekano wake tu. Ina sehemu ya swimming pool ambayo imetengenezwa kama gitaa, decoration ambayo imeweza kufanyika katika hii nyumba ni aina ya tofauti kabisa. Mansion fulani ya kinyama, ina gym ndani, lakini vile vile ina sehemu ya parking kubwa tu, lakini vile vile kuna sehemu ya training na sehemu tofauti tofauti tu ambazo zinatengeneza muonekano mkubwa wa nyumba ya Billnass pamoja na Nandy. Sasa Nandy ametumia ukurasa wake huo wa Instagram kudondoka ujumbe ambao umeelezea kwa namna gani basi wameweza kuikamilisha nyumba yao hiyo, yeye pamoja na mume wake Billnass. Ameandika, tulianza zamani Bugana, tena tunapendana na yeye. Tulianza zamani utotoni ujana, tukagombana tukapatana, yeah. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha na kushare nanyi furaha kubwa ya hatua ya maisha yetu. Nyumba yetu ya kwanza katika ndoa na zawadi ya binti yetu mrembo Naya. Ndoa ni baraka na baraka tumeziona. Bila kusahau wote mliotusapoti na mnaoendelea kutusapoti. Hakika sapoti yenu ni chachu kubwa sana kwenye kila hatua ya maishani mwetu. Tunawapenda na hatutakuja kuwaangusha. Akamaliza kwa kuandika new song Toto Rimi in all digital platforms, featuring Billnass. Sasa watu wengi sana wameonyeshwa kufurahishwa sana na kile ambacho wameweza kukifanya Billnass pamoja na Nandy kwa kudondosha bonge moja la mansion ambayo ndani la mpaka michezo mbalimbali kama pool table, sehemu ya kurelax, vile vile ina sehemu kubwa ya kuweza kupumzika na ni mansion fulani ya kinyama kweli, ya kistar kabisa. Bana, wasanii mbalimbali wameweza kudondoka komenti zao kupitia page hiyo, ikiwemo mtangazaji Dula Planet akiandika mapenzi ya kweli ni kupeana sapoti kwenye kufikia malengo ya kila mmoja wenu. Pongezi kwenu Nandy pamoja na Billnass. Wakazi akaenda kudondoka comment yake pale akaandika massive. G Warawara Jinako akaandika bana, Mikanyo FC mzee Billnass na Nandy. Khaligraph Jones akaandika noma kweli, noma sana, akaweka na emoji za moto. Mwana FA mheshimiwa akaandika hongereni sana. Frida Mani yeye akaja kwa kumaliza na alama za moto akasema noma kabisa. Idris Sultani kama ilivyo kawaida yake katika masuala kama haya huaga analeta utani kwa Billnass akaandika tafadhali msishuti chumbani kwangu tutagombana tafadhali. Juma Jux akanyosha mikono na kusema noma. B Dozen mtangazaji huyo hapa akaandika official Billnass na Nandy akawapigia makofi. Faridi Kubanda akaandika hongereni sana akawapigia makofi, lakini Wolper Stylish akaandika hongereni sana wapenzi wangu, sio rahisi. Petiti Mani wa kuache yeye akaandika hongera sana, huku Rosie Manfere yeye akaandika hongera sana na kuweka alama za moto. Umeona ma celebrity wengi wameonyesha jinsi gani basi wamefurahishwa na kile ambacho Billnass pamoja na Nandy wameweza kukifanya katika kudondosha mansion hii hapa yenye unyama wa kutosha. Na maoni gani? Unaweza kudondoka comment yako hapo chini.